Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Huyu ndiye mtu anayezungumzwa. Watu wanawatazama kwa nje, watu wamependeza na watu wanang'aa, watu wana biashara, watu wana maduka na tena wanatembea wamepiga na suti. Biblia inasema ndani ya mioyo yao wana majeraha kama lilivyo hili shati.
Yeah.
Watu hawa hawatamaniki. Yesu anapowatazama, Yesu anapowaangalia, watu hawa wananuka, wananuka, wananuka. Ni nani fundi cherehani mtaalamu mwenye kuweza kushona hata nguo?
I see. Thank you.
Watu wanaambiwa habari za Yesu lakini wamegoma kuziamini. Yesu anapowatazama wananuka, wamejawa majeraha, moyo wote umezimika, hawaeleweki. Yesu anawaita, akiangalia amewalisha, amewanywesha, amewatunza, lakini wamekuwa kwa sababu tu wana ng'ombe, hawataki kumwamini Yesu Kristo.
Yeah.
Okay. Mika 6, Mika 6, kimbia kitabu cha Mika 6.
Mika 6.
Hatujaja kufanya matani bila mafuta. Tumekuja kuambia habari za Yesu. Hatuna stori zingine, hatuna mafuta hapa, tuna neno la Mungu pekee. Hatuna chumvi hapa, tuna neno la Mungu pekee.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mika 6 anzia mstari wa kwanza
Mika 6 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi sasa sikieni asemavyo Bwana,
linasemaje? Basi sasa watu wa Ibera Mafipa, sikieni anavyosema Bwana. Sasa simama peke yako, ndio
simama ujitetee mbele ya mlima, milima navyo isikie sauti yako.
vilima navyo, ndio
Sikieni enyi milima
sikieni watu wa Ibera Mafipa.
mateto ya Bwana,
Mazungumzo jioni ya leo, Mungu anazungumza nanyi.
na ninyi enyi misingi ya dunia
Ninyi wanaojiita mababa wa familia, hamtaki kuwaruhusu wake zenu kwenda kumwamini Yesu. Ninyi mnaojiita eti ndio wakuu wa kaya, watoto wenu mmewazalia kwenye upagani na wenyewe wanakuja kwenye upagani. Sikieni jioni ya leo, Yesu
iliyo imara, kwa maana Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana na Israeli.
jioni ya leo, sikiliza, twende taratibu baba. Jioni ya leo Mungu ana mazungumzo na watu wa Ibera Mafipa ambao mioyo yao imechanika chanika, hawatamaniki. Mioyo yao imechanika chanika, ukiwatazama kwa nje ni wajanja, lakini ndani ya mioyo yao wanaonekana ni watu wanaonuka. Sikieni jioni ya leo, ndio ninyi watu wa Mungu, Mungu amewakosea nini?
Ni watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani?
Mungu amewachosha kwa habari gani?
Shuhudia.
Watu wa Ibera Mafipa, kwa nini hamtaki kumwamini Yesu? Kwa nini tunazileta habari za Yesu? Nilitegemea katika ujio huu ningeona watu wengi, wanaume kwa wanawake, wakikimbia kwa Yesu, lakini watu wameringa, watu wamejaza kiburi kwa sababu ya tuduka twao, kwa sababu ya mpunga wao, kwa sababu ya mifugo yao, hawataki hata kumwamini Yesu Kristo. Yesu anauliza jioni ya leo, amewachosha kwa mambo gani? Kama amewalea mkiwa watoto wadogo, amewavisha, amewalisha, kwa nini mmekuwa na akili na ndivyo mnatazamwa kama sio mcha Bwana? Wanaotazama kibiblia wapumbavu. Yesu amewachosha nini? Yesu amewachosha na nini? Anawauliza watu wa Ibera Mafipa, kwa nini hamtaki kumsikia? Kwa nini hamtaki kumsikia? Jioni ya leo, jioni ya leo Yesu anawabembeleza. Na tena Yesu amekuja kuwabembeleza. Anawabembeleza kupitia Yohana 3 anzia mstari wa 18.
Yo.
Yesu, Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 18.
anzia 18.
18, neno la Mungu linasema, wote ni wapendao mimi
Wote wanaowapenda Yesu wakiwemo na wamama wa Ibera Mafipa na watoto wa Ibera Mafipa na wababa wa Ibera Mafipa, ndio amekuja kuwakemea Yesu.
nawakemea
Hana ajenda nyingine, na wakati mwingine hawarudi ili kusudi
na kuwarudi.
Uwe na bidii
Uwe na bidii mtu wa Ibara Mafipa.
ukatubu.
Jioni ya leo tubu, uamue kurudi kwa Yesu wako. Ndio. Endelea 10 20.
Niendelee 20 tayari au endelee 20.
Endelea baba, endelea.
Tazama, nasimama mlangoni,
Jioni ya leo Yesu amesimama kwenye moyo wa mtu. Ndio.
nabisha, nabisha, nabisha.
Hodi, hodi, uliyekaa hapa, kila mmoja leo Yesu anabisha ndani ya moyo wako, anagonga hodi. Uwe ni maskini, anabisha hodi. Uwe una hela kwenye benki, hodi. Uwe una ng'ombe nyingi, hodi. Jioni ya leo watu wa Ibara Mafipa, Yesu anagonga hodi kwenye mioyo yenu.
Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango.
Hebu rudia tena, ni mtu au mzungu?
Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango,
Mtu. Maana anaposema mtu ni yule ambaye anajielewa yeye ni mtu na anasikia sauti hii na yuko hapa na miguu miwili na ametoka kwenye tumbo la mama yake, huyo ndiye anaitwa mtu. Na kama anasikia sauti ya Bwana na kufungua mlango wake, ndio
nitaingia kwake,
Yesu yuko tayari kuingia kwa mtu ambaye yuko tayari kufungua mlango wake. Ndio
nami nitakula pamoja naye
Yesu yuko tayari kula pamoja na watu wa Ibara Mafipa.
na yeye pamoja nami.
Jioni ya leo nani yuko tayari kula pamoja na Yesu?
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Pigeni makofi mlio wa Kristo ndani ya Yesu. Chapa makofi na vigelegele. Utakayeshinda unaketi unakula pamoja na nani? Nani yuko jioni ya leo? Mtu wa Ibara Mafipa. Nani yuko tayari kumwamini Yesu ambaye bado hajamwamini Yesu? Nyosha mkono wako namna hii. Namna hii. Huyu hapa mama. Huyu hapa mama amemwamini Yesu Kristo. Watumishi mko wapi? Msogeleeni huyo mama. Mbebeni na mtoto wake, msogezeni huku. Bebeni na mtoto wake, mleteni huku. Watakatifu, chapeni makofi. Mtu mmoja akiamini, jeshi la mbinguni linashangilia. Msogezeni huyo mama. Msogezeni huyo mama. Msogezeni huyo mama. Amemwamini Yesu Kristo. Msogezeni. Hapa sihubiri dini, ninamhubiri Yesu Kristo. Ninamhubiri Yesu Kristo. Ninauliza tena kwa mara ya pili, nani yuko tayari kumwamini Yesu Kristo jioni ya leo? Kijana, kimbia huku sasa. Mwenye kofia umenyosha mkono. Umenyosha mkono kumwamini Yesu Kristo. Kimbia huku uje kijana wangu. Kimbia uje, mwachieni njia huyo kijana. Mwachieni njia. Chapa makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele. Yesu amekuja kuwatafuta watu. Yesu amekuja kuwatafuta watu kama hawa ambao wamesikia sauti ya Bwana, ambao wamesikia sauti ya Bwana, hawaoni aibu, wameamua kubadili njia zao. Simama hapa kijana wangu. Yuko wapi? Mleteni huyo mama. Wamama mko wapi? Wamama Kristo mko wapi? Mleteni huyo mama. Mleteni huyo mama. Msogezeni hapa huyo mama. Sogezeni hapa huyo mama. Hatuna longolongo. Hatuna longolongo watu wa Mungu. Hatuna longolongo. Ninauliza kwa mara nyingine, roho yangu inanishuhudia, amemwamini Yesu. Chapa makofi na vigelegele kwa ajili yake. Chapa makofi na vigelegele. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Mbingu zimefunguka, malaika wanatazama mahali hapa, wanaitazama Ibara Mafipa. Jioni ya leo mbingu imefunguka. Nani mwingine yuko tayari kumwamini Yesu? Nani mwingine yuko tayari kumwamini Yesu Kristo? Anyoshe mkono wake namna hii. Nani mwingine yuko tayari kumwamini Yesu Kristo? Nani mwingine yuko tayari kumwamini Yesu Kristo? Yuko wapi? Chapa makofi kwa ajili ya huyu mtoto tafadhali. Nasikia